Je, Young Africans muungana nao kwa kutolewa na majonzi yao?
Kitaifa kimwana soka nimeungana nao, ila kishabiki nimefurahia. Kishabiki kiutani Simba na Yanga basi nimefurahia kwa sababu sio kila mtu anaweza akaenda robo finali. Robo finali ni watu wachache sana, na robo finali ni kwa Tanzania, ni kwa Simba tu peke yake. Kwa hiyo naweza nikasema makosa yao wenyewe yamewaondoa kuelekea robo finali, ila uzuri wetu sisi kama Simba unatupeleka robo finali ni hilo tu.
Na kunukuu kwa kauli yako umesema robo finali kwa Simba Sports Club, sio kwa Young Africans.
Robo finali ni kwa Simba Sports Club kama kishabiki, sio kwa Yanga Afrika. Lakini tukizungumzia kizalendo, kuitetea ligi yetu, robo finali kwa wote ambao tunaingia kwenye michuano, ikiwezekana tuende nusu finali hata finali, ili kusudi tuikuze ligi yetu iweze kujulikana kimataifa zaidi na zaidi, na iwe ligi kuu hata barani Afrika na duniani kote.
Yeah.
Yeah.
Simba ndio timu ambayo kongwe katika ardhi ya Tanzania tayari imekwisha kufuzu katika hatua ya robo finali, na hii ni robo finali yake ya sita mfululizo katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Naam. Ndio.
Young Africans kuna kitu cha kujifunza kwa upande wa mnyama kwenye swala hili linapofika kwenye anga za kimataifa.
Yes, kuna jambo la kujifunza ukizingatia mechi ya leo. Tuna slogan yetu kwa mechi za nyumbani, especially wakija wageni, tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa hiyo slogan ni unaweza ukaichukulia ni kawaida, lakini inatia hamasa, inatia chachu hata kwa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na mashabiki kwamba yeyote atakayekuja hapa lazima hapa tuondoke na ushindi. Leo MC Alger ilitakiwa tuondoke na ushindi, waondoke na ushindi Yanga na kuipeperusha bendera vizuri ligi kuu ya Tanzania, lakini siku ya siku wameshindwa kutumia uwanja wa nyumbani na kusababisha wenyeji kuondoka kifua mbele, na sasa wanaenda kwenye robo finali.
Kwa namna ambavyo umeona Young Africans wangecheza, pengine labda kijiti hiki angepewa mnyama angurume leo na kesho pia angurume dhidi ya Constantine, mngewaona mnyama kuondoka na alama 6 katika dimba hili la Mkapa.
Inawezekana sio mnyama unajua ni timu kubwa sana, hata angepewa Coastal Union,
Eh?
inawezekana Coastal Union angesonga mbele kwenda robo finali, na hata angepewa Azam. Yanga alimmisi mtu mmoja tu ambaye alitakiwa nje ya 18 aweze kujaribu kupiga mashuti. Unaweza kaangalia wachezaji wa Yanga wali relax, wanataka kutumia ile skills binafsi za kutaka kupenetrate kuingia mpaka kwenye boksi la wapinzani, lakini MC Alger walijua nini walichokifuata, walijua wamekuja kufuata draw, na wenyewe walikuwa hawana haja ya ushindi, walikuwa wanatengeneza ukuta wao mzuri, lakini Yanga walishindwa kutumia ule ukuta aidha kwa kulazimisha mashambulizi au kufanya mashambulizi ya kushtukiza nje ya 18. Kwa hiyo ninasema tu sio Simba tu tungeondoka na ushindi mnene sana, hata Coastal Union angepewa kijiti na angeweza kusonga mbele.
Kwa namna hii sasa inaonyesha ni dhahiri Simba ni giant katika ardhi ya Tanzania.
Sio inaonyesha dhahiri Simba ni giant katika ardhi ya Tanzania. Simba ni giant katika ardhi ya Tanzania.
Leo kama Young Africans angeshinda, angejikusanyia alama 36 na angempiku Simba kwenye renki za michuano, kwenye renki za CAF. Pengine labda hili kufeli kwa Yanga inaweza ikawa ni tabasamu kwa upande wa mnyama Simba, kutokana kwamba mahasimu wawili wa jadi bado hawajataka kufanya nini, mmoja kumtaka kumshusha mwenzie.
Narudia tena, sio kila mtu anaweza kwenda kwenye robo finali. Kulikuwa na juhudi binafsi ambazo Yanga ilitakiwa azifanye, lakini ameshindwa kuzifanya, na ndicho kilichomfanya asiende kwenye robo finali na kufikia ranki ambayo alitakiwa kufikia. Ni kuna kitu kidogo tu alichotakiwa kukifanya, lakini hicho kitu kidogo ni exception ambacho kinapatikana kwa timu tofauti kama Simba, ambao Simba angekuwa Simba kama Simba angejua nini anatakiwa kukifanya na afikie zile level ambazo Yanga alitakiwa kufikia, lakini Yanga ameshindwa kutumia ile nafasi yake vizuri na kujua nini anatakiwa kufanya ili afikie ile ranki ambayo anatakiwa kufikia. Na ndio maana nasema kwamba ardhi ya Tanzania ni Simba peke yake ndio anaweza nikasema anaweza kufanya hicho kitu.
Kwa kulimalizia hili hapa na la mwisho, nimepata maoni mengi ya wadau wa mchezo wanasema katika zile dakika 7 ambazo zimeongezwa dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa leo, angeongezewa Simba ni dhahiri angepata matokeo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Hii inaonyesha kwamba Simba wana kiu wanapofika katika michuano ya kimataifa, na Young Africans nao kwa hiki ambacho wamekifanya, hata ukiangalia movement ya kutafuta goli katika zile dakika za nyongeza, wachezaji walikuwa kama wana relax.
Sio wali relax, walishakata tamaa na walishajua kwamba wametoka. Sisi Simba tuko kitu kimoja, tuna spirit mpaka tusikie filimbi imepigwa. Kwa hiyo hata kama ziliongezwa dakika 7, lakini refa akapeleka 98, ile ya 8 ya mwisho kabisa kabla filimbi haijafungwa, haijapigwa, ile sisi ndio tunapatia ushindi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kukata tamaa mpaka tusikie kipenga kimelia cha refari, ndio pale sisi tunasema kweli hapa tumekata tamaa. Kwa hiyo sisi hata ingeongezwa dakika 3, ile kwenye 3 Sisi ndio ushindi wetu ungepatikana pale. Hata ingeongezwa dakika moja ile kwenye moja na sekunde zake zake, sisi ndio pale tungepata ushindi. Kwa hiyo Simba, spirit ya Simba huwezi kulinganisha na spirit ya watu wengine.
Shukrani sana.
Asante sana.